Hapo jana kulifanyika uchaguzi wa marudio katika kata 43. Hata hivyo, uchaguzi huo uligubikwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitisho, baadhi ya watu kuumizwa na kukamatwa kwa mawakala hususan kutoka chama kikuu cha upinzani Chadema. Changamoto hizo zimedaiwa na Chadema kwamba zilikuwa ni njama za kuvuruga uchaguzi na kufikia hata hatua ya kujitoa kwenye kata tano. Kuhusu changamoto hizo na kile kinachotarajiwa, nimezungumza na mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya siasa Awadhi Saidi aliyoko Zanzibar, ambaye kwanza anaelezea sababu za matukio hayo.
Mimi nadhani matukio yaliyotokea ni kielelezo cha mazingira ya kisiasa yalivyo Tanzania. Bado mazingira ya kufanya kazi ya kisiasa kwa uhuru bado hayapo. Na haya mazingira ya kisiasa tusidhani kwamba yanajengwa tu na pengine mtu anataka yawepo mazingira ya kisiasa ya namna gani. Haya yanajengwa kwa kuwepo mifumo na kuwepo taasisi, mifumo ambayo inaleta haki na kuwepo taasisi zilizo huru kusimamia mambo kama haya.
Na labda hii inatoa picha gani kwa uchaguzi unaokuja wa mwaka 2020? Maana yake tayari watu wameshaanza kuzungumzia kwamba sasa kama chaguzi ndogo kama hizi mambo yanakuwa hivi, vipi itakuwa katika uchaguzi wa 2020?
Hii ni picha. Mara nyingi unajua tathmini za chaguzi ndogo ndogo hizi zinazotokea ni kama kioo kutizama chaguzi mkubwa unaokuja. Mara nyingi watu wa tathmini huwa wanasema hii, lakini hiyo ni tathmini moja. Lakini tathmini ya pili ambayo ndio ya kudumu kwa siasa zetu za Tanzania, je, upo mfumo wa kisheria wa kikatiba ambao unaweza kutupa uchaguzi huru? Zipo taasisi huru ambazo zinasimamia misingi ya kisheria ambazo zinaweza kutupa uchaguzi huru? Halafu bado polisi yetu kama wasimamizi wa amani na utulivu, hasa katika zoezi la wakati wa uchaguzi, nayo kama unavyojua bado haijawa na uwezo mkubwa wa kiutendaji, lakini vile vile bado haijawa kama chombo huru.
Baada ya haya kutokea, hivi sasa kumeibuliwa upya hoja ya kuwa na katiba mpya. Unadhani hili linaweza likawezekana kwa wakati huu?
Katiba iliyopo sasa inaweza kurekebishwa ikaweka yale yote ambayo wananchi waliyataka. Si kama kweli unataka tume huru, si lazima turudi kwenye mchakato wa katiba. Rekebisha tume huru kupitia katiba hii hii, kupitia bunge hili hili. Sio lazima twende kura ya maoni kupiga katiba iliyopendekezwa. Katiba ya sasa pia inaweza kurekebishwa, kwani imerekebishwa mara ngapi? Na hii inaweza kurekebishwa kama tunataka kuweka mifumo ambayo itatupa uwanja bora katika utendaji kazi katika eneo mbalimbali, eneo la siasa, eneo la kupambana na rushwa, wajibu wa wananchi, yote yanaweza kufanyika kupitia katiba iliyopo. Suala linabaki pale pale, wenye mamlaka wanao utayari na utashi huo wa kuleta mabadiliko hayo.
Ni Awadhi Saidi, mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya siasa aliyoko huko Zanzibar, alipozungumza nami.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.